Umeona chochote ulichonifanyia mpaka umeamua unifuate na kwenye ndoto, sivyo? Unahisi nafurahia kile ambacho nakipitia mimi? Nafurahia mateso ambayo unanipitisha mimi mzee. Umeita kuja kunisaidia, umeita kuja kuniangamiza. Wewe mzee ni mchawi pamoja na familia yako. Wewe mzee ni mpumbavu wewe.
Hapo bado nitakukomesha zaidi ya hapo. Utazaa mjusi, utazaa chura, utazaa fisi. Utajua mwenyewe umeshinda masharti. Sina namna ya kukusaidia tena.
Sasa nimechoka na hicho ulichokifanya.
Takuwa hivi nikuvumilia wangapi? Nakuwa.
Baba. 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 Baba.
Wewe sasa utanikoma wewe. Utanikoma nakwambia. Sitaweza kufanya tena dawa nyingine. Utanikoma wewe. Sikufanyii dawa tena.
Mimi niache. Wewe baba yako ni wachawi. Kwa zile usitaki kuona kabisa. Mimi nakuchukia. Nakuchukia mimi. Mimi toka. Sitaki kuona katika maisha yangu. Toka kabisa mimi. Umekuja kuniangamiza badala ya kunisaidia mimi kwenye maisha yangu mimi.
Ha?
Ya bunayya, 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 ya bunayya, ya.
Sijui nimwambie kilichotokea au
Naifat. Naifat. Mbona kama uko sawa?
Kichwa tu kinanisumbua. Naomba unitie kama Makoti nizungumze naye, kuna kitu nataka nimwambie.
Ujue Naifat, Makoti toka jana hajarudi. Na ndio jambo ambalo linanichanganya mpaka sasa.
Jana nilizungumza nini? Jana nilikwambia nini kuhusu kaka Makoti asiporudi? Unataka kuiona sura yangu ya pili, si ndio? Sitaki unichanganye.
Samahani sana Naifat kama nitakuwa nimekukwaza. Haikuwa dhumuni langu. Lakini pia Naifat, na jambo muhimu sana ambalo nataka nizungumze nawe. Nifuate.
Kama nilivyokuambia dadangu, ile nyumba yenyewe ndio hii hapa. Na ukitazama tu kwa mtazamo jinsi ilivyo, bila shaka kwa hela ambayo niliyokuambia, wewe mwenyewe nadhani utakuwa umeipenda.
Nyumba kweli nimeiona kwa muonekano wa nje ni nzuri, ila ikikupendeza naomba niangalie ndani naonekana vipi.
Kuhusiana na hilo tena, swala la wewe kuingia ndani ni haki yako. Mteja kuangalia kitu nje ndani ni haki yako ya msingi. Mimi nimeona kwa mwanzo ni kuoneshe kwanza nje jinsi ilivyo, alafu kisha ndio uingie ndani.
Basi sawa, twende nikaangalie.
Karibu sana.
Basiri, kaka Makoti siwezi kuondoka, si ndio? Si ndio hawezi kuondoka na nisubiria mimi. Muda huu ni wa kumwona kaka yangu, si ndio? Nijibu basi Basiri.
Nisubiria mimi kaka Makoti, si ndio? Itika. Yuko ananisubiria.
Sasa Naifati, mimi namruhusuje Makoti kuondoka? Wakati nimelala mimi hata sijui ameondoka saa ngapi, wala sijamuona hata alivyokuwa anatoka. Na hiyo barua mbona imejielezea kila kitu? Makoti sio mtoto. Makoti mtu mzima, ndio maana akaandika hayo yote. Chengine hajaenda sehemu mbaya wala hajapatwa na matatizo yoyote. Sasa hapo kuna changamoto gani?
Unaongea nini Basiri? Una akili kweli wewe? Hivi unahisi mimi ninavyokaa hapa nafurahia bila familia yangu? Eh? Au unaona nasikia raha, si ndio? Nijibu, nasikia raha bila familia yangu. Baba yangu kaondoka na sasa hivi ni kaka yangu. Eh? Nina matatizo kibao. Nampataje kaka yangu? Naomba uniambie. Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Sio ananihitaji.
Naifat. Hebu nisikilize basi Naifat. Eh? Shida iko wapi sasa? Kwani Makoti amekufa? Si yupo? Na mbona barua imejielezea? Kitu gani ambacho unashinda mimi kuniamini Naifat? Na kama ndugu, mbona mimi nimekubali kuwa ndugu yako Naifat? Kwani mimi uniamini bado? Mimi sio familia yako Naifat. Si familia yako. Mbona mimi nimekubaliana na wewe kila kitu? Eh? Usiwe hivyo, upendezi mpenzi wangu, sawa? Mimi nakupenda. Sawa? Na Makoti yuko hai. Mimi nikuahidi kitu kimoja tu. Jitihada ni moja tu hapa iliyobakia. Na nitaifanya kutafuta mawasiliano nao ili uendelee kuwasiliana nao. Lakini sio kwamba amekutenga ndugu zako. Eh? Sio kwamba hakupendi. Tambua mzee amekimbia kisa nini? Amepusha ule msala baba yake.
Ya bunayya, bunayya, bunayya.
Natumaini umejionea yale ambayo nilikuwa nakwambia. Maana unajua mabosi nyie mara nyingi huwa mmekalili kuwa si madalali, ni watu wa kuongea sana. Lakini nyumba mwenyewe umejionea na ndani vile vile umeiona iko vizuri. Eh?
Kweli nyumba nimeiona ni nzuri. Hivi unasema nauza shilingi ngapi vile?
Kama nilivyokuambia ile ile milioni 12 tu.
Hiyo ni pesa ambayo iko ndani ya uwezo wangu. Basi ungemwita na mzee ili tumalizane.
Kama ulivyomuona ndani kule. Eh?
Za saizi.
Salama.
Nimekuja hapa kupiga picha nyumba hii, maana na mteja wangu ile ipo mfuko wa shati. Tuje kupiga picha tumtumie, tuje kumaliza jambo kabisa. Mzee yupo ndani huko?
Mzee yuko ndani.
Basi haina shida. Nafikiri taarifa zangu anazo. Kwa hiyo ngoja tu tuendelee. Eh bwana, cho tuendelee.
Kama nilivyokuambia. Sasa hapa cha kufanya, mimi ninatoa wazo, lakini cha kufanya sasa hivi ili kumziba mdomo huyu mzee ni vyema wewe ungetoa hata angalau advance. Kwani hapo utakuwa na shilingi ngapi hapo?
Hiyo pesa unakuwa nayo hapa keshi na kama milioni 1, ila kwenye simu na milioni 2 nitamhamishia kwenye simu yake yeye. Kiasi kinachobakia nenda kuchukua benki tukamaliza serikali za mitaa, nipe pamoja na hati yangu.
Hilo mimi nafikiri hawezi kukataa, maana ukifanya hivyo unajua utakuwa umemziba mdomo ili aweze kusitisha hili zoezi.
Sawa, basi nitie mzee.
Vipi bana? Mmefikia wapi bana? Hauna nyendo maneno matupu.
Bado nilikuwa naendelea kuzungumza na mteja wangu, lakini kwa sasa hivi hapa tulipofikia naamini imebakia tu ni swala la kumalizia tu biashara. Hakuna kingine.
Sasa hapo kidogo naanza kukuelewa bwana. Kwenye masuala ya hela naanza kukuelewa kidogo kidogo. Wewe Bigi.
Mzee.
Haya, kulikoni tena?
Tupo tunaendelea hapa. Yaani leo hakuna longolongo, mteja hela ipo mfuko wa shati. Yaani nakuja tunamaliza kabisa.
Sawa, mimi nataka hela tu. Hapa ni hela tu. Ehe, kwa hiyo mmeshaweka kila kitu sawa.
Kuna wazo nimempatia mteja wangu hapa na namshukuru Mwenyezi Mungu amelifanyia kazi na liko ndani ya uwezo wake. Sasa mzee yuko na keshi hapa shilingi milioni 1, lakini pia yuko na pesa kwenye simu yake shilingi milioni 2. Zote tunataka tukukabidhi sasa hivi, lakini tulikuwa tunaomba Wakati huo yeye amekupatia hii pesa uweze kwenda kumchukulia hiyo hati, twende serikali za mtaa kwa ajili ya kuandikishiana. Alafu kisha yeye atakwenda kutoa pesa kwenye account benki akumalizie hiyo pesa nyingine ambayo itakayobaki.
Kama ni hivyo ni sawa tu, maana si unajua mimi nataka hela niende India nikatibiwe bwana. Eh? Yaani mimi ni hivi wakati na kabanda kangu bwana. Hela ndio kila kitu bwana. Panapohitajika hela hata maneno neno, unaweza kujikuta unapotea muda bwana. Sawa. Mimi nadhani haina shida.
Naomba nitajie namba yako ya simu ili nikuhamishie.
Sawa sawa. Hiyo milioni 2 zilizo zake, utatuma na kutolea bana. 06 53 63 12 95. Wewe Bigi. Sikiliza bwana. Wewe tangia juzi unaniletea wateja hapa afu nyumba yenyewe kuuzika haiuziki, unaletea mkosi tu. Sasa hiyo kazi achana nayo bwana.
Ah, mzee wangu.
Sitaki, acha, acha, sitaki bwana, acha.
Hatujakubaliana hivyo. Mzee, mimi nishapoteza muda wangu mwingi sana kwenye hili swala. Sasa hivi unakuja kuongea tu hivyo kirahisi rahisi mzee wangu, uone kama utakuwa umenipotezea mambo yangu mengi. Nimeacha mambo yangu mengi kwa sababu ya hii swala. Sasa hivi unakuja kuniambia hivyo mzee wangu. Ah, kwa nini sasa?
Sitaki, acha, acha, sitaki bwana, acha.
Ah, yani ushaniharibia ratiba zangu zote yani. Yani bwana, hebu tuondoke. Yaani mzee huyu da, yaani huyu tatizo wazee wengine wanazeeka vibaya mjini hapa. Nendeni mkalime huko. Tunapotezeana muda tu, mambo gani haya? Ah.
Sawa, na mimi nishapoteza muda wangu mwingi sana kusubiri wateja wako bwana, acha. Ninaona kuna ka message kameingia hapa.
Tayari mzee wangu.
Ngoja niangalie ka message kameingia hapa. Jennifer. Haya.
Sasa kama nilivyokuambia, unajua kwenye huu ulimwengu wa sasa pesa ina nafasi kubwa sana.
Ya. Haya. Sasa kila kitu kiko humu bwana. Nadhani mashahidi wengine tutakutana nao huko kwa mwenyekiti bwana. Mimi niko mtaa najulikana pale.
Sawa.
Dokumenti zote. Ndeni bwana.
Mambo mengine jamani. Yaani mimi kucheza na watoto wadogo.
Baba. Baba.
Na.
Unaenda wapi baba yangu muda huu? Baba, mimi nakuomba ungeenda kupumzika. Na hiyo hali uliyokuwa nayo ya maumivu, nakuomba babangu apumzike ndani.
Sitaki. Siwezi kwenda kupumzika ndani. Mimi nyumbani kwangu anikabe. Nyumbani kwangu mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Na nikuambie sasa, atakoma na nitamfanyia mara mbili ya hivyo.
Naona tumbo limevurugika bwana. Nisije nikaenda huko nikatia aibu bwana. Unajua mimi mtu mzima bwana. Na matumbo yetu haya bwana. Nilikuwa naomba kidogo dakika moja tu nijisaidie hapa, niombe kujisaidia.
Sawa, hakuna shida.
Hamna shida mzee, nenda tu.
Dakika 0.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yaka? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yaka? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka? Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja.
Hapana baba, usiseme hivyo. Unamwona hali aliyokuwa nayo, lazima achanganyikiwe. Nakuomba babangu. Alafu ningependa nimwombe tu msamaha. Nakuomba babangu msamehe.
Moshi amechanganyikiwa. Na unaridhika mimi nikabwe na babako, nikabwe mimi, niumizwe kama ninavyoumizwa hivi. Na unaridhika wewe. Unaona ni sawa tu. Alafu unazidi kuniomba msamaha. Mimi nimsamehe. Sasa nakuambia nitamfanyia mara mbili ya hivyo nilichomfanyia.
Eti mbona mzee alitoka mbele tuete hajarudi mpaka saa hizi?
Unajua yule mzee umri tayari umeshakwenda. Sasa Inawezekana kuna dharura ambayo ameipata kule chooni. Wacha niende nikamwangalie.
Kamwangalie. Mpaka saizi kaka, hebu muangalie kwanza.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha.
Siwezi kurudi nyuma katu.
Lakini baba, kumbuka mimi kweli nampenda Mosha na sipendi ninavyoona anapitia katika hali ile. Na kuomba babangu, kama unanipenda mimi mtoto wako, basi msamehe Mosha kwa ile alilofanya.
Nakwambia hii ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho, usiniombe tena msamaha. Pumbavu.
Baba.
Samahani dada.
Bila samahani.
Sasa hizi nilikuwa naulizia mzee mmoja hivi ana midevu na kijana mmoja walikuwa wameenda toilet huko.
Salama. Au wameniomba tu njia, walikuwa wanaelekea hivyo.
Samahani dada.
Bila samahani dada. Saidie nini?
Nilikuwa namuulizia mzee mmoja hivi mwenye hii nyumba hapa.
Mzee mwenye nyumba?
Mwenye nyumba tu.
Mwenye nyumba hii ni mimi. Sasa sijajua huyo mzee ni mzee gani?
Kwani kuna mzee mmoja hapa anafanya biashara ananiuzia hii nyumba. Ana midevu hivi, kavaa suti ya kaki.
Aha, ni yule mzee mwenye madevu madevu ambaye alikuja na vijana wake kwa ajili ya kuniomba kuigiza. Au ni mzee yupi namzungumzia?
Mwenye nyumba dada.
Mwenye nyumba ni mimi, ndiyo mwenye hii nyumba na ndio ninaimiliki. Yule mzee alikuja tu na vijana wake kwa ajili ya kuniomba.
Kwa hiyo nimetapeliwa dada.
Itakuwa maana yule mzee alikuja tu kuniazima, ashuti na vijana wake. Tena yule mzee ni mshenzi kabisa. Amekuja hapa hana hata adabu, yaani ameondoka, amefanya mambo yake kaondoka, hata hajanilipa chochote.
Hapana dada, naomba kaniitie, atakuwa yupo huko ndani.
Hapana, humu ndani hakuna mtu. Ni alikuja tu mara moja akaniazima. Humu ndani hayupo.
Jamani, kwa mimi nimetapeliwa we dada. Mbona hivyo lakini dada, naomba niitie niongee naye jamani.
Sio ndugu yangu, simjui.
Hapana dadangu, naomba niitie, mimi siwezi kutapeliwa kihivi. Mimi mwenyewe mjane jamani, we dada, naomba niitie huyo mzee, atakuwa yupo humo ndani.
Simjui dada, mimi simjui.
Jamani, Mungu wangu we.